Kile ambacho ilikuwa tumekianza katika kuzipambanua na kuzielezea fadhila za hizi siku 10 za mwezi wa Dhul Hijja, na ilikuwa imetangulia katika awamu ya kwanza tukataja takriban fadhila tatu ambazo ni miongoni mwa mambo yaliyofanya hizi siku 10 zikapata ubora. Jambo la kwanza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameziapia siku 10 hizi katika kitabu chake kitukufu katika surati Al-Fajri aliposema walfajri walayalin ashrin washaf'i walwatr. Na tukasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu An-Nasai kwamba hizi siku ni hizi siku 10. Mtume aliposema innal ashra ashrul adha, hizi siku 10 ni zile za adha, walwatra yaumu Arafa, na ile washafi walwatri, watri ni siku ya Arafa. Kisha washafa yaumu nahri, na ile shafi ni siku ya kuchinja. Kisha tukaenda katika kutaja fadhila ya pili, tukasema hizi ni zile siku ambazo zajulikana. Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, katika siku zinazojulikana. Na tukataja ya kwamba wanazuoni wameelezea kwamba hizi zijulikanazo ni hizi siku 10, akiwemo Sayyiduna Abdullah ibn Umar pamoja na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Tukaingia katika fadhila ya tatu, ambapo hapa ndipo tulipokoma, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba siku hizi 10 mtu akitenda tendo jema, basi tendo hilo lapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mtu kutenda tendo jema katika siku nyinginezo. Na tukaisoma ile hadithi ya al-Imam al-Bukhari, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Hapa twaendelea kile ambacho tulikuwa twaendelea nacho katika siku hii ya leo. Jambo la nne, ndugu zangu, katika mambo ambayo yamezipatia siku hizi ubora na fadhila ni kwamba ndani ya siku hizi 10 kwapatikaniwa siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipatia ubora usiomithilika, bali hizi siku ndiyo, hii siku ya Arafa ndiyo afdalu ayami dunia, ndiyo siku bora katika siku zote za duniani. Hii siku ya Arafa ndiyo siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitaja kwamba mtu akiifunga siku hii ya Arafa, mtu huyo huandikiwa na Mwenyezi Mungu, hufutiwa madhambi ya miaka miwili. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelezea. Mtume alisema, yaumu arafata ahtasibu ala Allah, hii siku ya Arafa nataraji kwa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye ataifunga imfutie siku hii, imfutie dhambi za miaka miwili, ambao mwaka uliopita na ule mwaka ambao mtu yuko ndani yake. Mtume asema siku ya Arafa humfutia mtu dhambi za miaka miwili. Na hii siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambazo kwamba Muislamu kukosa kuzifunga ni hasara kubwa sana kwake. Utaipata wapi siku nyingine itakayokupatia wewe ofa kama hii ya kufutiwa dhambi za miaka miwili? Na hakuna ambaye atadai ama atasema kwamba mimi msamaha wa Mwenyezi Mungu wa miaka miwili sina dharura nao kwa sababu dhambi sina. Hayuko mtu huyo.
wala hatopatikana. Asiyekuwa na hili ana lile, liwe kubwa liwe dogo, lakini kila mmoja ana zalla zake, ana matelezo yake ambayo yuwateleza. Mtume kutuambia kwamba hii ni siku ya Arafa itamfutia mtu dhambi za miaka miwili, basi mtu afahamu kwamba siku hizi atakikaniwa azipatilize kwa kufunga na kwa dua mbalimbali. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama imepokewa akizitaja kwamba hizi siku ni siku za Idi, yani kuanzia Arafa na zile siku tatu za mbele yake ambazo ni ayamu tashriq. Imepokewa na al-Imamu Abu Dawud pamoja na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Nasai kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaumu arafata wa yaumu nahri wa ayamu tashriqi iduna ahla alislami wa hiya ayamu aklin wa shurb. Mtume asema siku ya Arafa na ile siku ya kuchinja pamoja na zile siku tatu za tashriq, Mtume asema hizi ni idi zetu, ni siku za kula na kunwa. Kuanzia siku ya Arafa Mtume tayari ameijumuisha katika Eid, na ndiyo maana ikawa si sunna kwa aliyekwenda kuhiji kuifunga siku hii, bali ni sunna kwa ambaye hakuenda kuhiji aifunge siku hii ya Arafa. Kwa hiyo mbali na kwamba siku hii ya Arafa yafuta dhambi za miaka miwili, lakini pia Mtume ameijumlisha kwamba siku hii ni miongoni mwa siku kuu, ni miongoni mwa siku ambazo Muislamu atakiwa awe na furaha anapozipata, na haipatikaniwi hii siku ila katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kupatikaniwa kwake katika masiku haya ndiyo ikawa pia ni miongoni mwa fadhila na sababu zilofanya masiku haya yapate ubora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yetu sisi viumbe. Kadhalika, katika jumla ya mambo ambayo yameyafanya masiku haya yapate fadhila, yapate ubora na utukufu, ni kwamba ndani ya masiku haya kwapatikaniwa yaumun nahr. Yaumun nahri ni ile siku ambayo Waislamu tutachinja, ambayo ni ile siku ya Idi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi amepokewa akisema, inna a'dhama al-ayami 'inda Allahi yaumun nahr, hakika miongoni mwa siku kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwa siku kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ile siku ya kuchinja. Na hii siku ya kuchinja imeingia katika jumla ya siku hizi, haijapatikaniwa siku hii katika siku zingine. Na ndio maana Idul Fitri twaswali Idi, lakini si aghlabu kuchinja, na ikitokea basi ni watu wachache kwa kupata tu labda kitoweo cha nyumbani, kutoa sadaka na namna hizo. Lakini inapokuja Eid al-Adha huwa ni sunna kwa Muislamu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja achinje. Ni sunna kwa Muislamu wowote mwenye uwezo wa kumwaga damu ya mnyama amwage, kwa sababu hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Bali huko kumwaga damu ni miongoni mwa mambo yalozifanya siku hizi zikapata ubora, kama ambavyo leo tuko katika kuelezea fadhila za siku hizi, na hadithi imepokewa na al-Imamu Abu Dawud. Ndugu zangu Waislamu, kama namna ambavyo yatufafanulikia hapa kwa hizi chache tulizotaja, yatufafanulikia ya kwamba siku hizi 10 ni miongoni mwa siku ambazo sio za kuchezewa na Muislamu wa aina yoyote. Ikiwa kula, basi mtu afahamu kwamba kula hakuishi. Ikiwa ni kwenda kutembea, kuketi mabarazani na mambo mengine ya starehe na anasa, Mtu afahamu kwamba nayo pia hayaishi, lakini hizi siku 10 zaisha. Kwa hiyo ni mtu aache kula, aache starehe, aache kulala, azipatilize siku hizi 10, kwa sababu ni siku ambazo kwamba Mtume amesema ndio siku bora katika siku zote za dunia na siku za mwaka. Na tendo hili inayotukalia wazi ni kwamba ma'i ummahati libadati fihi, ni kwa sababu ya kukusanyika mama ya ibada ndani yake. Ibada hizi tunazozifanya zina mama, yani zile ibada msingi, ibada kuu. Anasema miongoni mwa sababu zinazodhihiri kwamba zimefanya siku hizi zikapata ubora ni kwamba hizi ibada mama zapatikaniwa ndani ya hizi siku. Ibada mama ni zipi? Ama ibada kuu kwa Muislamu ni zipi? Anasema wahia salatu, swala kwa Muislamu ni miongoni mwa ibada kubwa sana na yapatikaniwa katika siku hizi. Wasiyamu, saum kwa Muislamu ni miongoni mwa ibada kubwa sana na katika siku hizi atakiwa aifanye. Wasadaqatu, kadhalika kutoa sadaka. Walhajju, na kuenda haji. Haya mambo Alhafidh Ibn Hajar anasema wala yataatta dhalika fi ghairihi, si rahisi kuyapata mambo haya katika miezi mingineo yote yapatikana kwa jumla. Miezi mingine ukipata baadhi ya fadhila ziko, zingine utazikosa. Labda Ramadhan ndio mwezi ambao tuufahamu ubora wake ni mkubwa sana. Labda mwezi wa Ramadhani mtu aweza akautaja, lakini mwezi wa Ramadhan hazikusanyiki hizi mama za ibada zote ndani yake. Mwezi wa Ramadhan utaipata swala, mwezi wa Ramadhan utaipata swaumu, utapata sadaka. Hija huipati. Hauwezi kwenda haji katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu ametuambia alhajju ashhurun ma'lumatun, hii hija ina miezi yake maalumu, miezi ijulikanayo. Si wakati wowote tu mtu akitaka atasema mimi nenda zangu hija. Rabiul Awwal mtu ndio huyo atoka mwenyewe aenda zake haji. Rajab huko Shaaban, hapo hauwezi kupata haji, labda ukafanya umra. Na umra haina wakati, haina mwezi, haina siku. Wewe wakati ukipata uwezo nenda katekeleze ibada ya umra, lakini ibada ya haji ina muda maalum. Kwa hiyo waweza ukapata matendo mema katika miezi mingine, lakini na mengine ukayakosa. Ila katika hizi siku 10 matendo yote mema utayapata. Ikiwa swala Muislamu atakiwa aishike, afungamane nayo za faradhi na za sunna, basi katika hizi siku 10 utazipata swala. Ikiwa Muislamu ni kufunga, basi katika siku hizi 10 saumu iko nayo, ni kuifunga siku ya Arafa na hizi siku zote 9 kwa ujumla. Ikiwa mtu atasema ni sadaka, sadaka iko, na mtu akisema ni haji, haji pia iko. Kwa hiyo anasema Al-Hafidh Ibn Hajar kwamba hizi siku miongoni mwa sababu za kupata fadhila ni kwamba ummahati al-ibadat zote zimekusanyika ndani yake. Mama za ibada zote utazipata katika hizi siku 10. Na ndio maana Muislamu ikawa kwake atakikaniwa ndani ya hizi siku 10 ayafanye yote mema anayoyajua yeye. Jema lolote unalolijua, usisubiri kusema hadithi yake iko wapi, aya yake iko wapi. Hizi siku 10 yapendekezeshwa tendo lolote jema ulifanye, lolote jema. Kuwatendea wema wazazi wawili watakikaniwa ufanye, kuishi vizuri na jirani, kuwakirimu mayatima, kuwatendea wema wajane, kupeleka msaada kwa wanaohitajia msaada, kusaidia watu na maji, na amali zote za khairi mtu atakiwa katika hizi siku 10 azitende. Wewe keti uangalie ni lipi la khairi, ni lipi ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu. Basi kama ambavyo zile ummahatul ibada ziko katika hizi siku 10, mama za ibada zapatikaniwa humu, basi na zile nyinginezo ambazo zimebakia pia nazo zitapatikaniwa. Toka ndugu yangu katika uwezo wako, nenda ukamwangalie mwenye matatizo ni nani, mtatulie matatizo yake. Waweza ukawa hauna uwezo wa kumtatulia yote, lakini ngaa moja waweza kulitatua, kamtatulie. Kuna wazazi wangapi leo ambao washindwa kuwaendeleza watoto wao katika elimu kwa sababu za kiuchumi? Kuna wazazi wangapi leo ambao watoto wao huenda mashuleni, pengine uniform walizovaa zina viraka? Kuna wazazi wangapi leo ambao watoto watoka waenda madarasa, uniform za madarasa hawana, au labda vitabu vinavyouzwa shilingi 50 na shilingi 40 vimeshindikana kuvinunua? Mimi na wewe tuko katika nafasi, tuko katika uwezo wa kuwavisha hata watoto 10 uniform za shule, wa kuwavisha hata watoto 10 uniform za madarasa. Tuko katika nafasi za kuweza kuwalipia karo hata watoto 4. Basi maadam hizi ni amali za kheri, usisubiri uambiwe katika mambo ambayo si mazuri. Ni mtu ajijue yeye yuwaweza kufanya jambo la kheri fulani, lakini akasema sifanyi mpaka mimi niambiwe. Kwa nini usubiri mpaka uambiwe, ilhali wamuona jirani yako hali ngumu ya maisha anayopitia, wamuona jirani yako jinsi gani ulezi ulivyomlemea kwa sababu amefiliwa hana mume, wamuona jirani yako namna gani mayatima ambavyo yuwashindwa yuwabambanya, lakini mambo hayaendi. Basi hizi siku 10 ni siku ambazo kwamba jambo lolote jema Muislamu atakiwa alifanye, lolote jema, ikiwa swala, swaumu, sadaka na haji ambazo ndiyo mama za ibada humu ndani ziko, basi yaliyobakia yote pia tujitahidini tuyaweke katika siku hizi 10, yawe yako, ndiyo hizi siku zikiisha iwe tutaweza kupata yale mazuri yaliyoko ndani yake. Na tufahamu ndugu zangu kwamba siku hizi idadi yake ni 10 tu. Labda mtu aweza akasema Ramadhani ni siku 30. Hizi siku ni 10 kwa idadi, 1, 2 mpaka 10, zikipita zimepita mpaka mwakani. Kwa hiyo tujitahidi katika kuzipatiliza, kwa sababu tumefundishwa hapa katika fadhila yetu ya 6 kwamba mama za ibada zimekusanyika katika siku hizi 10. Siku hizi 10 wametaja wanazuoni kwamba ni zile ambazo alikuwa ametimiziwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika jumla ya kwamba siku hizi zina fadhila ni kwamba siku hizi ni zile alizotimiziwa Nabii Musa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia Suratul A'raf, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Harun ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila almufsidin. Mwenyezi Mungu katika mwanzo wa aya hii iliyoko katika Surati Al-A'raf aya ya 142, Mwenyezi Mungu asema wa wa'adna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa siku 30, kwamba hizi siku funga halafu uje uzungumze na sisi. Mwenyezi Mungu asema wa atmamnaha bi'ashrin, kisha tukatimiza 10 zingine. Mwanzo zilikuwa ni 30, baadaye tukajumlisha na 10. Mwenyezi Mungu asema fatamma miqatu rabbihi 40 laila, zikatimu hapo siku 40. Sasa hizi siku 30 ambazo alipatiwa Nabii Allahi Musa na hizi siku 10 ambazo alipatiwa Nabii Allahi Musa ni zipi? Katika wenye kuifasiri aya hii akiwemo Mujahid katika wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, kwamba Nabii Allahi Musa Mwenyezi Mungu akamuongeza baada ya zile 30 akamuongeza 10. 10 hizi Mujahid atuelezea kwamba ni 10 za mwezi wa Dhulhijja. Sasa miongoni mwa sababu za hizi siku kwamba zina fadhila ni kwamba ni miongoni mwa zile alizoongezewa Nabii Allahi Musa. Kwa hiyo tunapozungumzia siku 10 za mwezi wa Dhulhijja za kwanza, tutazungumzia siku ambazo zina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Muislamu atakayeweza kuzitumia siku hizi basi ajue thawabu atakazozipata, hata kama wengine wamemuona yuasumbuka, yuingia kwenye kufunga, kwa sababu kuna wanaojaaliwa kuvunja watu moyo. Akikuona wafunga, akikuona wewe hizi siku wazishikilia kiibada, aweza kupatia maneno ya kejeli na maneno ya dharau. Mwingine anaweza kuambia, kwani Ramadhani imeshafika? Kwani nyinyi ndo wale mawali? Almuradi wewe uone uvunjike moyo. Usivunjike moyo ndugu yangu, unachokifanya wajifanyia wewe, au mfanyi mtu mwingine, na thawabu utazipata wewe, na kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu utaokoka wewe. Atakayezungumza mwache aendelee kuzungumza, wewe angalia namna yako unayoendelea ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za hizi siku 10 ni kwamba Mwenyezi Mungu alimtimizia Nabii Allahi Musa wakati wake, na kumtimizia kwake alimtimizia katika siku 30, akamwongeza 10, na 10 ni hizi za mwezi wa Dhulhijja. Katika jumla ya fadhila za hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni kwamba ndani yake kwapatikaniwa siku ambayo Mwenyezi Mungu aliiapia katika Qur'ani, katika sehemu za aya Surati Al-Buruj aya 3, Mwenyezi Mungu aliposema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Mwenyezi Mungu aliapa hapa kwa mbingu zenye buruj na siku iliyoahidiwa, na akaapa na shahid na mashhud. Shahid anayoiapia Mwenyezi Mungu ni gani? Na mashhud anayoiapia Mwenyezi Mungu ni gani? Amepokea Al-Imamu Ahmad kumpokea Sayyiduna Abi Huraira kwamba Sayyiduna Abi Huraira alipokuwa akizizungumzia aya hizi akizielezea, alisema ashahidu yaumul jumua. Shahid hapa ambao Mwenyezi Mungu yuaitaja washahidin, shahid ni siku ya Ijumaa, ndio siku yenye kushuhudia. Kisha akasema wal mashhudu, na yenye kushuhudiliwa, akasema yaumu arafata, ni siku ya Arafa. Wal mauudu, siku iliyoahidiwa, akasema ni yaumul qiyama, hii ni siku ya Qiyama. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema wassamai dhatil buruj wal yaumil mauud, na naapa na siku iliyoahidiwa ni siku ya Qiyama. Washahidin, na naapa na chenye kushuhudia ni siku ya Ijumaa. Wa mashhudin, na naapa na siku yenye kushuhudiliwa ni siku ya Arafa. Na siku ya Arafa haipatikaniwi wakati mwingine wowote ila katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Siku ya Arafa ni yaumun mashhud, ni siku yenye kushuhudiliwa. Siku hii ya Arafa ni siku ambayo Muislamu akiitumia kisawasawa, kama tulivyotanguliza kusema, itamfutia dhambi za miaka miwili. Masikitiko ni kwamba utamwona mtu pamoja na milima ya madhambi aliyoko nayo, Siku kama hii kuifunga pia yamshinda. Siku hii moja pia kushindana njaa kutoka usubuhi mpaka magharibi pia kwake haiwezekani. Wataka kusamehewa lini ndugu yangu? Ni ofa ipi basi ambayo wewe ukipewa utaitumia? Mwenyezi Mungu amekuletea siku 10 nzima, lakini labda utasema nyingi. Basi kuna siku moja hapo ambayo ni yaumun mashhud, siku yenye kushuhudiliwa. Siku hii funga, siku hii fanya matendo mema, siku hii jipendekezeshe kwa Mwenyezi Mungu. Pia hivyo washindwa, wataka usaidiwe vipi? Ni kipi utakachopewa wewe utatambua kwamba hapa mimi natakaniwa mpatilize? Bila shaka ni hasara kubwa kwa Muislamu ambaye ataipata siku hii ambayo ni siku ya 9 kuanzia mwezi ulipoandama. Ni hasara kubwa kwa Muislamu aipate siku hii kisha ipite kama zinavyopita siku zingine. Ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo katika jumla ya hizi siku kupata fadhila na kupata ubora ni kwamba ndani mwake imepatikaniwa hiyo al-yaumul mashhud ambayo ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu ameitaja hapa kwa namna nyingine tofauti na alivyoitaja katika aya ambazo tumezitanguliza. Mwenyezi Mungu ameitaja kwa jina yaumun mashhud aliposema washahidin wa mashhud. Fadhila ya 9 katika jumla ya fadhila za hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ni kwamba siku hizi 10 kwapatikaniwa ndani yake ile siku ambayo Mwenyezi Mungu alitimiza neema kwa Waislamu na akaikamilisha dini. Neema Mwenyezi Mungu aliyotuneemesha nayo na akaitimiza, na dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na akaikamilisha. Haya mambo mawili ya kutimiza neema na kukamilisha dini yalipatikaniwa katika moja ya hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Nenda katika hadithi anaelezea anna rajulan min alyahudi qala lah, mmoja katika Mayahudi alimwambia Sayyidina Umar, alimwambia nini? Ya amira almu'minin, ayatun fi kitabikum, kitabu chenu nyinyi mwaisoma, law alaina ma'shara alyahudi nazalat latakhadhna dhalika alyawma ida. Lau hiyo aya ambayo iko kwenye kitabu chenu nyinyi mwaisoma, lau ingelikuwa imetuteremkia sisi Mayahudi, basi ile siku ambayo aya hiyo imeteremka tungeliifanya ni miongoni mwa sikukuu kwetu sisi. Hii aya ambayo iko kwenye kitabu chenu, lau imetuteremkia sisi katika vitabu vyetu sisi Mayahudi, hiyo siku iliyoteremka tungeliiweka ni katika sikukuu kwetu sisi. Saidina Umar akamuuliza, ayu aya, ni aya gani unaoizungumzia wewe ambayo lau ingelishuka kwenu mungeliifanya hiyo siku ni siku ya Idi? Ule Myahudi akamwambia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya ni hii ambayo Mwenyezi Mungu asema, alyawma, leo, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha dini yenu. Hili ni jambo la kwanza. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimewakamilishia dini. Baada ya hapo, wa atmamtu alaikum ni'mati, nimewatimizia neema yangu. Mwenyezi Mungu akasema waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu kwenu nyinyi ndiyo dini, Uislamu ndiyo dini yenu ya haki iliyo sahihi. Huyo Myahudi Amsomea aya hii Sayyidina Umar ibn al-Khattab ili Sayyidina Umar afahamu kwamba hii aya ile siku iliyoshuka, lao ingelikuwa mkoa Mayahudi hiyo siku angeliifanya ni sikukuu. Sayyidina Umar akamjibu akamwambia, qad arafna dhalika alyawma, siku ambayo hiyo aya imeshuka sisi twaijua, walmakana, na mahali ambapo hiyo aya ilishuka pia twapajua, na ilikuwa imemshukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa huwa qaimun biarafata yauma aljumua. Amwambia hii aya twaijua siku iliyoshuka na mahali iliposhuka, nayo ilikuwa ni siku ya Arafa, tena ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesimama katika kiwanja hicho. Mtume alikuwa amesimama mahali hapo pa Arafa, na amesimama ilikuwa katika siku ya Ijumaa. Hii ambayo tumeisoma hapa ni miongoni mwa dalili zinazothibitisha kwamba hizi siku 10 zina ubora mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imebainika ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum iliteremka siku ya Ijumaa na Mtume alikuwa Arafa, na ndiyo maana ikawa ni sababu ya hizi siku kwamba zitapata ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwetu sisi tuweze kuzipatiliza na kuzitumia siku kama hizi. Tumalizie na nukta ya mwisho katika kuzifafanua fadhila za hizi siku 10 za mwezi wa Dhul Hijja. Hizi siku 10 za mwezi wa Dhul Hijja kwapatikaniwa ndani yake ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwetu. Akhadha Allahu al-mithaqa ala bani Adam, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwetu sote watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Twende tukasome haya tunayoyazungumza katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad kwamba Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adama bina'mana, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi katika mgongo wa Nabii Adam, alichukua ahadi hapo Na'man. Na'man ni Arafa. Wa akhraja min sulbihi kulla dhurriyatin dhara'aha, akatoa katika uti wa mgongo wa Adam kizazi chake chote alichokiumba. Mwenyezi Mungu alipotoa, fanatharahum baina yadayhi kaddur, akawatawanya mbele yake kile kizazi chote cha Nabii Allahi Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akawazungumzisha akiwaambia. Hapa Mtumi akaanza kuzisoma aya za Mwenyezi Mungu zilizoko katika surati Al-A'raf aya ya 172 mpaka 173. Mwenyezi Mungu aliposema, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Mwenyezi Mungu akachukua ahadi hii kwa kizazi chote cha Nabii Allahi Adam. Mimi si ndio Mola wenu? Na wote tukaitikia kwa sauti moja katika hiyo alam, alamu dharra, sote tukaitikia tukisema bala shahidna, ndiyo tumeshuhudia kwamba wewe ndiyo Mola wetu. Mwenyezi Mungu asema antaqulu yauma alqiyama, musije siku ya kiyama mukasema inna kunna an hadha ghafilin, sisi tumeghafilika kuhusu mambo haya. Mujue mulichukua ahadi hii kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wenu, msije mkasema mmesahau. Mwenyezi Mungu asema aya mbele, Au muje museme waliotufundisha kukukufuru wewe ni mababa zetu, waliotufundisha kukukufuru wewe ni watangulizi wetu, basi wataka kutuadhibu kwa mambo ambayo sisi tumefundishwa na watangulizi wetu. Yani musije mkatoa hoja kama hizo. Sasa siku hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi katika mgongo wa Nabii Allahi Adam, siku hii ilikuwa ni siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, hizi tulizozitanguliza mbele yenu ni fadhila kumi, ni fadhila kumi miongoni mwa ambazo tumezichagua leo kuja kuzielezea fadhila za hizi siku kumi za mwezi wa Dhulhijja, na tukaziweka fadhila hizi kumi. Na ndiyo katika kutangulia mwanzo wa maudhui yetu tuliyafungua kwa shairi ambayo yahimiza katika mtu kufanya mambo mema katika hizi siku kumi, shairi inayosema ala rafatin fashammir lisiyami biha almiladu yabda'u min jadidin idha malqalbu tuhira min siqami. Siku hizi Mwenyezi Mungu hutoa nafahati nyingi kwa waja wake na nur kadhalika. Siku ya Arafa iko hapo, hakikisha siku hiyo umeifunga. Siku hii ikiwa moyo wako utautahirisha na magonjwa yaliyoko, wewe itakuwa ni sawa na mtu aliyezaliwa upya, kwa sababu utafutiwa dhambi za miaka miwili. Basi shaira ameendelea mwisho akatuambia, idha stahwaka shaitanun faadbir, shaitani akitaka kukupoteza akutie katika matamanio, mpe mgongo, usimsikize shaitani haswa katika hizi siku kumi. Wala tarkan ila alfi'li alharami, wala usielekee, usitegemee, usifanye matendo ya haramu, haswa katika hizi siku kumi. Ndugu yangu Muislamu, tuliyoyatanguliza ndicho tulichoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo. Basi pale penye mapungufu ni upungufu kutoka kwetu sisi wenyewe, na pale ambapo ni pazuri, hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waaga wasikilizaji wetu nikiwaambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Muhsin Bute. Msikilizaji, dakika ni 56 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Kuweza kukujuza tu ni kwamba North Coast Technical Training College inatangazia usajili wa mwezi Septemba, Januari na pia mwezi wa Aprili. Technical Training College bila shaka ndicho chuo pekee kinachosajiliwa.